Ndio tunaanza na wewe kuteremusha huko, upite huko wa Munyoro, ukienda ukienda kabisa. Mtu asikudanganya kwamba sasa unataka kutumia Raila Odinga kama ngazi. No way. No way. Mahali imefika, tunataka kuambia people like Gachagua. Gachagua ndiye alijuzi alilipana watu kule Nyeri wakacelebrate wakati Raila Odinga alikuwa anafanya nini? Ameshindwa. So tunataka kuambia watu wa Nyeri, kwa sababu mmetumia watu wa Murang'a kama chombo, watu wa Kirinyaga kama chombo, watu wa Kiambu kama chombo, watu wa Nyandarua kama chombo ili mkue rais. Jinsi Gachagua alikuwa anafikiria, my friend, enough is enough. Hatuna deni yenu. Na tunataka kuanzia Central tutagawa Nyeri tuende independent, wasikuwe na mali ya mambo ya milima. Wao ndio wanaeneza kabila sana hapa Kenya. Somebody like Gachagua sasa ni nini ameona kwa Raila Odinga? Kama mimi mwenyewe ninaomba baba retire, yeye bado tuambie anarudishe baba, waende naye wapi? Biashara kama anataka kufanya na Raila Odinga. Unajua anashindwa, mtu akija hapa ananiambia, oh, unajua Ruto tu support. Kama Ruto ndiye ameibia Raila Odinga, ni wapi Ruto anapenda Mjaluo? Ninauliza nyinyi hapa. Nyinyi ambao mnapenda Ruto. Kama Ruto ndiye aliibia Raila Odinga 2013 akiwa deputy Uhuru Kenyatta, Ruto akaibia Uhuru Kenyatta 2017 wakati Uhuru Kenyatta anasema kama ni mambo ya uchaguzi nimeinua mkono, akamwambia wewe kuja hapa. Ukicheza nitakupiga makofi. Si ndio William Ruto? Akasema kwamba mimi nilikasirika nikamwambia Uhuru Kenyatta kuleta ujinga nitakupiga makofi. Kama mtu ameibia Mjaluo kura 2017, 2022, sasa mimi nikuwe mjinga kiasi. Wakishikana Raila Odinga nasafirisha wote nyumbani. Wote. Wote nyumbani. William Ruto atipendi Jaluo, anapenda kutumia Mjaluo wakati ameelemewa na serikali kwa sababu hana formula ya uongozi maishani mwake. Hana na hata kuwa nayo. Ruto hajui kitu uongozi. Ruto anatafuta mali, ufalme wa utajiri na amepata tayari. Hiyo ndio kitu Ruto anatafuta. Somebody Oscar Sudi, mtu ambaye hadi anaambia watu 10,000 mkipanga laini na pea 2,000 2,000 kwa sababu amewaibia. Wao ndio watu wa mkono ya Mheshimiwa Rais. Kama Ruto anataka kudili mambo ya ufisadi, jinsi ule mbunge wa Juja ameshikwa, anze na Oscar Sudi, Murkomen kwanza, watupee hao wawili ndio washikwe kwanza. Oscar Sudi anatembea saa ambayo ni milioni 10. The same na Oscar Sudi, the same na Murkomen. Murkomen anafunga mshipi 700,000, 700,000. Huyu ni Murkomen. Mshipi peke yake. Murkomen huyu mmoja, kuna madai inasemekana alipatikana na pesa Dubai, akibeba pesa cash. Yeye ndiye anatengeneza pesa hapa Kenya. Sasa Ruto anatuambia kwa sababu ule mbunge wa Juja amesema ya kwamba wametumia 18 billion kutuibia. Hiyo pesa sio 18 billion, hiyo pesa ni 30 billion. Tuache uongo bana. Serikali hii ya Kenya Kwanza kuna jukumu mengi ambayo mnafaa kutatua. Hamwezi sema ya kwamba mtu akizungumzia masuala ya uizi sasa huyu unashikwa. My friend, na hii nataka kuambia Mheshimiwa Rais Ruto, sidhani kama kuna Mjaluo anaweza panga laini yako, laini nyuma yako, kwa sababu umeibia kijana wao. Ruto ndiye ameibia Raila Odinga 2022. Ruto ameibia Raila Odinga 2017. Sasa mimi kwa sababu anashikana na Raila Odinga, my friend, siwezi serve interest ya Raila Odinga na William Ruto. Siwezi. Wao wamejuana, mwingine ni mganga, mwingine ni Sakai, wamejuana kivyao. Siwezi ingilia vita yao. Waende wakizega. Kenya ni kubwa kushinda wale viongozi ambao ni wanafiki. Na ndugu yangu ameleta mada hapa akisema kwamba wale watu wa maji na wale watu wa Mirembe. Mimi nataka kuambia hivi. Nasikia watu wakipayuka, ndio hata Gachagua unasikia anapayuka kama mtu ako na mimba, anataka kuzaa. My friend Mheshimiwa Gachagua, ungana na boss wako William Ruto, ungana na baba yako Raila Odinga, wote watatu. Wote PO Box, wa Munyoro PO Box Goi, PO Box Bondo. Kila mtu tunawapanga 2027 vilivyo. Kila mtu atatosha mahali anataka. Gachagua ni mwizi. Hiyo ndio dhana ambayo mnaambia, ndio hata umpigie Raila Odinga kura. Nataka kusema hivi. Hizi masuala ambayo tunazungumzia, wakati imefika ule Mluya original ambaye anajua nini atafuta. My friend, muame kwa pusi. Mko na kura zaidi ambayo inafuata Wakikuyu hapa Kenya. Nyinyi ndio namba 2 kwa kura. Chukueni kura zenu, pigeni mtoto wenu ambaye ni mkombozi, Ambaye ni governor wa Trans Nzoia. Hapo tutoke hapo. Lakini ukinitajia Kalonzo, unitajia Gachagua mwizi, unitajie William Ruto sasa ndiye ameorodheshwa ulimwengu namba 2. Unitajie Mheshimiwa Tinga ambaye amejua kona zote ya kuingia kwa serikali, akiingia anatulia wanameza kumeza. My friend, siwezi pigia wa kura. Siwezi. Siwezi. Mheshimiwa Spika, nikimalizia, nimesimama na bado sijatoka, nimesema na ninarudia, kama tunataka uongozi bora, ambaye tunataka kuona uongozi bora, tu Muluya alikuwa deputy president, tuliona free education fully, hadi vitabu ilikuwa inapeana kwa shule, kwa sababu Muluya kijana wa Malwa alikuwa hapo full. Mambo ya nini? Mambo ya afya, Mheshimiwa Spika, mambo ya afya, mambo ya matibabu ya bure ililetwa na serikali ya Muluya na Mkikuyu tu fully. Wachana hizi okora ukirabati ambayo William Ruto anakuja na hapo mama sha. Kwa sababu uongozi ya Muluya, mimi naamini Muluya hawezi kuwa mwizi, na Muluya ambaye tunataka kuchagua ni George Natembeya. Muluya hataki kuwa mwizi. So Mheshimiwa Spika, mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Lazima tukubalie sisi wote, kwa sababu nimesikia watu wakupayuka wakiuliza ni nani the only person ambaye anaweza pigania mambo ya corruption ndani ya taifa letu ya Kenya bila ubaguzi, bila kuangalia ni nani ndio mbabe, ni mtu mmoja, ni Muluya, hajakuwa mwizi na ni governor wa Trans Nzoia, ndio atatukomboa sisi kama Wakenya. Hiyo ndio tunataka. So mimi Waluya nitasema hivi, wakati imefika tu support Muluya. Mimi si Muluya, na support Muluya. Mimi na support Muluya tukuwe na free education. Na support Muluya tukuwe na free education na free health center ambayo tukienda kwenye matibabu tunapata dawa kamili. So Waluya mjipange. Mimi sina ukabila, mimi ni Mjaluo na support Muluya 100%, sio mwizi na ndiye atakomboa Kenya. George Natembeya, niko nyuma ya Muluya mimi.